Leo. Hapana jana. Pas ce qu'il a dit, ce qu'il dit.
Hapana yenye alisemaka, yenye anasema nani?
Qui? Le Fils de Dieu.
Mwana wa Mungu.
Qu'est-ce qu'il dit?
Anasema nini?
Je connais tes œuvres.
Mimi najua matendo yako.
Tunaweza kuficha kwa wanadamu. Wanadamu wanaweza kusahau, mais Mungu kwake anasahau. Na anajua kila mtu, na mwenye kwa anahubiri, na mwenye kwa anekala, sie bote. Je connais tes œuvres.
Mimi najua matendo yako.
Apocalypse chapitre 2, verset 19.
Ufunuo sura ya pili mstari wa 19.
Voici ce qu'il dit.
Tazama anayosema leo,
Aujourd'hui, je connais tes œuvres.
ninajua matendo yako,
Ah bon? Je connais ton amour.
na mimi najua mapendo yako,
Ok. Je connais ta foi.
na mimi najua imani yako,
Ah bon? Je connais ton fidèle service.
na mimi najua kazi yako ya uaminifu,
Tiens. Je connais ta constance.
na mimi najua ile uvumilivu wako,
Je connais tes dernières œuvres plus nombreuses que les premières.
na mimi najua matendo yako ya mwisho ni mengi kuliko ya kwanza.
Mais,
Lakini
ce que j'ai contre toi,
kile ninacho dhidi yako
c'est que tu laisses la femme Jézabel,
ni ya kwamba unaacha yule mwanamke Yezebeli, mwanamke Yezebeli anayejiita nabii mke,
la femme Jézabel, qui se dit prophétesse, tu la laisses enseigner,
unamwacha awafundishe,
tu la laisses séduire mes serviteurs,
unamwacha kutongoza watumishi wangu,
pour que mes serviteurs se livrent à l'impudicité
kusudi watumishi wangu wafanye naye uzini,
et que mes serviteurs mangent des viandes sacrifiées aux idoles.
na watumishi wangu wakule nyama zilizotolewa sadaka kwa sanamu.
Verset 21.
Mstari wa 21.
Je lui ai donné du temps
Na nimemupa wakati
afin qu'elle se repentît.
kusudi atubu,
Et elle ne veut, ne veut, ne veut pas se repentir de son impudicité.
naye hataki kutubu uzini wake.
Mon Dieu. Verset 22.
Mstari wa 22.
Maintenant, voici.
Basi ona sasa, angalia,
Regarde. Voici ce que dit le Fils. Hein?
tazama yenye mwana iko nasema,
Maintenant, voici, je vais la jeter sur un lit.
tazama nitamtupa juu ya kitanda.
Voici, je vais la jeter sur un lit.
Tazama nitamtupa juu ya kitanda,
Et je vais envoyer une grande tribulation à ceux qui commettent adultère avec elle,
na nitatuma mateso makubwa kwa wale wanaofanya uzini pamoja naye,
à moins qu'ils ne se repentent de leurs œuvres.
ila tu kama hawatubu kwa matendo yao.
Malgré le verset 19.
Japokuwa ile shairi ya 19.
Quoi?
Nini?
Tes œuvres, ton amour, ta foi, ton fidèle service, ta constance, tes dernières œuvres, plus nombreuses que les premières,
Matendo yako, mapendo yako, imani yako, ile kazi yako uaminifu, ile uvumilivu wako, matendo yako ya mwisho ya mingi kushinda ya kwanza,
moi l'Éternel, je vais te tuer.
mie Bwana nitakuua.
Voilà ce que dit celui qui t'a créé.
Ile ndio anasema yule aliyekuumba.
Voilà l'essence de ce verset.
Ona maana ya hii andiko.
Malgré tes œuvres,
Ijapokuwa matendo yako
plus nombreuses que les premières,
mingi kushindia ya kwanza,
kama unaachilia tu Jezabel ndio aendelee kukufundisha na uko na meza mafundisho yake, malgré matendo yako unaendelea, inakuwa tena mingi kushinda ya mbele. Moi Dieu, je vais te tuer.
mie Mungu nitakuua.
Mweiko na masikio ya kusikia asikie. Matendo uko nayo, matendo mazuri mimi najua, naisha kwa hata matendo mingi kushinda ile ya zamani. Nataka nijue kama tuko pamoja. Kamata microphone. Tunaanzia pale kumwanzo. Sababu kuna sema kwa juu kuko mwenyewe unakuwa unaongea naye, haiko na wewe. Iko njiko na kushangala wewe, ulia kusikiliza masemo maneno huko nasema les œuvres.
Matendo.
Tunayo matendo mema.
Tunaomba kila dada akwe na taya tendo mzuri nye na juu. Akikosa mimi nitakuwa namsaidia kusudi asipate haya. Tuanjie kumama Muisa. Tendo mzuri, mimi nasema mtu akifanya hivi kitu mzuri.
Mtu akienda ona wagonjwa,
Aha, okay, merci. Unaenda kaona wagonjwa. Na mwenye aenda avifanyake anote ate oho, mimi siko hata kule. Wale watauawa. Sasa mie minjo mitapita matendo yako mimi na yu. Wagonjwa fulani ko hospitalisé. Mimi nakamata ka chakula, mimi naenda, mimi namuona. Mungu akubariki dada, tuombe kidogo. Mungu ponya, ponya dada yetu au nom de Jésus. Amen. Unarudia kwa nyumba. Ule uko tukisha kuya vile tunaweka kama tuko hapa na Dorika. Yeye anatendaka mema kwenda kuona wagonjwa. Okay. Mpatie mwingine tendo mema.
Kusaidia wenye wanakosewa.
Okay, ushaona dada iko na pia alikiwa na kamba mbili, anakia tena huko na mwangalia, hana nguo. Unaenda tosha Holande yako. Hapana kutosha lule lwa $5. Unaenda tosha ile ya grau. Unaitia msashe. Dada, iko yako. Na anaangalia hata kusahau kwa maisha yake. Wewe uko na matendo mema. Tuendelee. Matendo mema.
Enda tazama wakimbizi.
Aha, unasikia tushasikia wakimbizi wanatoka fasi fulani, kuko benye baba yu hata hapa. Mgeni afika awe kama hata ni mkimbizi, unasikia ndio shalom benye unawia njoo unasalimiaka, benye uyue vinabaona, una vitu unanyorosha. Mungu anasema mimi najua wakati unaona kama mgeni iko katikati yetu, wewe ndio unaenda msalimia, unatafuta yeye kama iko wapi, anaishi wapi, kisha kidogo useme eske aweze kia kuyoa kunyumba yetu, unamsongea bugali, anaenda aisha shiba, anaenda uko na kushukuru. Ile kwa matendo mema. Ale mwingine. Acha nimsaidie ule. Uko naomba. Uko naomba. Ni matendo mema nayo. Maombi wanakukutaka hapa kila siku, baba, baba nisaidie, baba nisaidie, unitoshe kwa hii, saidia kanisa yetu, saidia pastere wetu, saidia na mhubiri wetu, saidia na baidiakre wetu, unatuombea sie bote. Sasa mimi napita na siku kunaomba, Mkristo njoo huyu. Iko matendo mema, mpatie na mwingine.
wale wakimbizi bae wanatupitaka ako, kama uko na kitu yenye wanakosewa unawapatia matendo.
Ah, uko napita kule kuvile, banakuwa hivi. Si unafika kwenye uko usimwangalie des fois, wanakuwa kila kitu. Wewe si unafika pale, unatosha chila, unatosha unampatia. Kila mtu anaona sema he, Bakristo wiko mwa hii dunia hii, matendo mema. Mapatie mwingine. Matendo mema. Unaona wakati mjuma umalizake juma kama huyu afunga chakula. Ile nayo iko matendo mema. Familia yote inaona kama hapa tuko na Mkristo. Yeye anasemaka siku ya tatu iko siku yenyewe mimi nafungaka chakula. Familia yote inajua kama tuko hapa na Mkristo, ni matendo mema. Unaacha chakula juu ya Mungu wako. Haiko nakula du premier au 31, ni matendo mema. Mpatie mwingine. Unafaa bien.
Kuenda ona wagonjwa.
Kwenda ona wagonjwa tu. Matendo mema. Mwingine uko tuna baramase hivi, vile uko nafua vile tu.
Kushughulikia watumishi ya Mungu.
Aha, mgeni ashafika. Unakia eske unaweza kuya kwangu? Ama hata haukie kwake, unaangalia kama utamulia unité. Iko matendo mema. Angalia kama hata mwingine, mpatie tu microphone.
Na kukoropa mamisa.
Aha, watu iko buchafu, unabakia huko uko na koropa, wengine wanatoka kukutari nyuma kabisa, unaenda mwile giza usiku, tuko huku bien puisque kwa juu shafanya tendo mema. Mi najua matendo yako. Inaanza kauka matendo mema.
Na kuonya watoto mabinti wadogo wadogo watembee sawa.
Unaonya watoto. Aha, watoto sasa bashafika kunyumba, baisha kuwa mingi wana wakati mnafika kunyumba isha kuwa kama 5, 6, 7. Hautawapa tu chakula, kuwapa chakula ni matendo mema. Wengine wanabaimaka.
Kuwapa chakula ni matendo mema, unabaleta pembeni ale école de dimanche. Unaanza kuonesha maneno ya Mungu ni matendo mema. Tukamate wa mwisho.
Kuhubiri watu.
Aha, mie leo mtaniombea, niko na voyage missionnaire. Ah, ule frère iko mtumishi wa Mungu, iko matendo mema. Asa Mungu anasema hivi, ile yote mimi naijua, haiko tu matendo na imani yako mimi naijua, na vile uko mwaminifu mimi najua, na vile leo ulishatenda kushinda hata zamani. Hakuna hata mgeni atatoka kwa assemblée kama wao ya mwita, hakuna mgeni mwata kwa nje au enda msalimia. Kwa juu unaona sasa tunatokaka nje, kuna wenye hayuwake kama salimie nani, na ba frère ba sœur banaenda kutana tu vile banayuana, mgeni anabakia peke pale. Wewe unajitoshaka mkundi, unaenda kumsalimia, unaongea naye na unamtia à l'aise.
Mtie vizuri,
Mungu anasema ile yote mimi naijua. Mimi nakwambia kama mitakuua. Moi l'Éternel, je vais te tuer.
mie wa milele nitakuua.
Juu ya nini? Juu ya mafundisho ya Jezabel. Niko naonesha uzito ya jambo hii. Kwa juu leo kila mtu na nabii kwa njoo vile kwa naexplique, kama ulisikia mzuri mahubiri yake.
Unafasiria,
Iko nasema ile matendo mema kila mtu anaiweza. Ingekuwa matendo mema ndio inaacha tunaingia mbinguni. Sasa nasema tujenge kanisa, usha contribuer. Sasa nasema leo tutenda leta mchanga, usha contribuer. Na akisema kuko kazi kanisa, haukosake. Ile ni matendo mema kila mtu anaiweza. Isikuwe ile ndio msingi yako ya kuzania kama umeokoka sababu uko nafanya vile. Kuhubiri kwa matendo mema, korali kwa matendo mema, kukia kuikala, kukia kwa assemblée ni matendo mazuri, hakuna mwata kustaki juu ya ile. Kusimama unashuhudia ni matendo mazuri, ile yote iko bien. Mais hapa roho ya Mungu, voici ce que dit le Fils de Dieu.
tazama, yeye anasema mwana wa Mungu, lakini ile nayo zidi yako
Mais ce que j'ai contre toi, uko pale na Jezabel, na yeye iko anakufundisha ukuwe sasa unakula nyama yenye imetolewa kwa sanamu. Ingawa utaendelea kufanya ile matendo mema, je vais te tuer.
nitakuua,
Kupana dîme ni matendo mema, kupana offrande ni matendo mema. Leo hata wengine bashakuwa tunazituma, hafikake hata anatuma, iko nasema kameme mimi natoaka na mie, ni matendo mema. Mwenye iko na masikio asikie, mwenye iko anafanya ile matendo yote mazuri, ile njo kizazi cha hapa kwetu shafikia sasa, kizazi ya ine ya tatu kwenye Mungu iko nasema ku Pergamo, nawazi kwa kizazi sasa Pergamo, anasema mi takuua, takuua, je vais te tuer.
nitakuua.
Iko kizazi ya Thyatire, je vais te tuer, na uko nafanya vile vyote.
Tuatera, nitakuua.
Na njo kwa maana nabii iko nasema ile siku benye batakwaka watashangala, haiko bale balevi, haiko bale basherati, ni sie benye tuko na kuya hapo. Utashangaa Mungu uniexplique comment unaweza nikondane, nilifanya nini?
Sasa ni hukumu.
Niko nataka kubonesha umuhimu ya somo hii. Wakati nabii alihubiri, nawapatia declaration yenye alifanya ndani ya kizazi ya Thyatire, paragraphe 107.
Tamshi fungu 107,
Paragraphe 107.
107
Sikia uzito ya ile déclaration.
ya ile tamshi.
L'heure est proche
Saa ni karibu
où cela sera mis à nu.
kwenye ile itawekwa uchi waziwazi.
Nini? Mafundisho ya Jezabel, doctrine ya Jezabel.
Ile fundisho,
Kumwanzo ilikuwa namna gani? Matendo ya Kinikolai ndio ilifungula njia ya doctrine ya Nicolaisme.
mafundisho ya Kinikolai, fundisho ya Kinikolai,
Doctrine ya Nicolaisme ikafungula njia ku Balamisme.
Kibalamu,
Balamisme inafungula njia ku mafundisho ya Jezabel.
Yezebeli.
Mungu anasema mimi na wewe wenyewe unafanyaka, Unakiaka kukanisa haukosake, ku makazi ya kanisa uko tayari kusaidia wagonjwa, uko kusaidia nani, uko matendo yako kila mtu anakuwa anaishangala, anaona kama uko mtu mzuri. Ile mimi najua, mimi nakwambia, mie nitakuua kama hauache hii kitu hii enseignement ya Jezabel.
Mafundisho ya Yezebeli,
Ile enseignement ya Jezabel iko nini? Wakati nabii kwa anafundisha hii âge, anasema hivi: l'heure est proche où cela sera mis à nu.
ikizazi, saa ni karibu ambapo ile itawekwa uchi.
C'est tout à fait vrai.
Ni kweli kabisa, Mungu ataifanya
Dieu le fera. Ataitia ile wazi, ataitia uchi. Aussi sûr que je me tiens derrière cette chaire.
kama tu vile niko nyuma ya hii sakafu, hakika,
Hakika vile hapa niko réel na niko nyuma ya sakafu, Mungu ataifanya vile vile réellement. Parce que Dieu fera sortir ses enfants.
sababu Mungu atatosha wana wake.
Aussi sûr que je me tiens ici,
Kama vile hakika niko tu hapa,
batoto yake Mungu atabatosha. Dieu au ciel le sait.
Mungu mbinguni anaijua.
Si vous croyez que je suis un prophète
Kama mnaamini ya kwamba mimi niko nabii wa Bwana na mtumishi wa Bwana, munisikie, saa ni karibu.
du Seigneur, un serviteur du Seigneur, écoutez-moi. L'heure est proche. Oui, monsieur.
Ndiyo Bwana.
Hii wakati nasoma hii déclaration, nakumbuka déclaration ya Elia le Tishbite.
Itamshi Mtishibi
Ile wakati ya Jezabel, wakati ya confrontation, akasimama akasema, ijulikane kama ni ulinituma, ijulikane na uweke wazi hii ujanja wa mafundisho ya Jezabel.
ya mabishano,
Wandugu zangu, ukiangalia roho vile kunaenda, utawaza kama mambo iko tu kawaida. Hapana, kuko bitu yenye Mungu iko anafanya. Ile ile roho iliahidiwa kwamba tawatumia roho ya Elia, même esprit. Na Eli wakati kwa anasema juu ya Jezabel, anasema kama unaamini kama mimi ni mtumishi wa Mungu, sikiliza maneno yenye niko nasema. Anasema nini? Na kama unaendelea tu kutenda mema, unawaza kama ile ndio itakuokoa, na unaendelea kukamata hii mafundisho ya Jezabel, unamwachilia aendelee kukufundisha, unamuita njo prophetesse wako, njo mwalimu wako, njo docteur wako.
nabii mke, mwalimu,
Mungu anasema moi l'Éternel je vais te tuer.
mie wa milele nitakuua.
Muzizi ilianza wapi? Tulikuwa na frère Akab. Frère Akab iko Muebrania. Inye niko nasema siko najiwazia, ile njo tuko nafata ndani ya kizazi ya Tiatira. Kama huyu asikia mzuri, rejelea tena. Usiwaze kama kukuya muzangi takuokoa na kutenda mzuri takuokoa. Mungu anasema matendo yako mema mimi naijua. Tusiseme wenyewe mafake mazuri, kwa juu Mkristo anatendaka mema. Kuko benyabo banangaka tu babatende yabo, me ye hajue kufanya kizuri. Ile atuseme ile bale biko deja dépassé. Tuko naongea bale wenye biko sincère na anafanya matendo yenye Mkristo anapaswa kufanya.
Pitwa kwa uadilifu,
Mungu anakuambia ile matendo yote mimi naijua. Tayari ishakuwa hata mingi kushinda mbele. Mimi nakwambia kama unaendelea tu kuachilia Jezabel njoo aendelee kukufundisha, unaendelea kumkamata kama njoo mwalimu wako, anajidai prophetess na unamupatia ile cheo, mie njoo nitakuua, je vais te tuer.
nitakuua.
Mbingu na dunia itapita, neno ya Mungu haitashindwa kwangu. Mwenye uko na masikio asikie. Hii mambo ilifika je ndani ya Israeli? Kulikuwa mwongozi Akab. Akab akajiunga na Jezabel. Jezabel haiko Muisraeli. Eske Akab hakukuwa najua kama baisha tuhubiri kama Muisraeli hawezi oa nje? Alikuwa anajua. Mais malgré que anajua, alivifanya. Il l'a fait quand même.
Alivifanya hata hivi,
Ingawa anajua kwamba balisha kutushauria Mungu apendake, yeye alivifanya quand même.
hata hivi,
Kumbuka inye Balamu alifanya wakati Mungu ashamwambia hii haiko mzuri, me Balamu akaifanya quand même.
hata hivi,
Le audio Nikiingia ndani ya detail sitamaliza kwa juu mwingine mhubiri kwa nakuwa tena kuhubiri. Meangalia vitu ngapi tunafanyaka na tunajua kama Mungu hafurahie ile, me tunaifanya kama.
Hata hivi.
Ya kwanza ni naziri yako. Ulisema kwa alikuwa baptisé.
Batizo.
Kasema nitakuya sasa kumakutano. Tulikamata hii programme sie bote pamoja. Ya kama siku fulani tunampatia Mungu. Meweye unafanyaka quand même haukuyi.
Hata hivi.
Leo haita changer. Sisemu utachanger. Hauta changer. Nilimwambia atubu, me alishakatala kutubu. Na anaendelea na matendo yake akiwaza kama ile matendo yake ndio itamuokoa. Iko na siku ingine enseignement.
Lingine fundisho.
Huyu frère Akab alijua très bien que si hato wake mwenye hana imani yetu, me anavifanya quand même.
Ndugu Akabu. Hata hivi
Alikuwa na shabaha. Ule huyu Jezabel alikuwa jirani na alikuwa Mkanaani, na yeye Akaba alisema nikijiunga na huyu mfalme wa nchi ni hatuamini sawasawa, mitakuwa fort.
takuwa na nguvu,
Mimi natia pale kujiunga, je vais m'attacher, je vais me lier.
tajiunga, tajiunga kabisa
Leo hii wangapi wa frère na wa sœur banajiunga na bengine banajua kama habana imani moya, anajua très bien iko na lengo niko nafuata, na njoo ile lengo banakuwa mulinye moya. Mimi nasema hivi kwa juu najua hii maneno itaenda kwa internet, bati tupa bati danser, na kila mtu atasikia, kila mtu akamate Matthieu 24, Matthieu 24 46 à 47. Maandiko iko wazi, iki nasema wakati bwana wake wa kazi, bwana wale mtumishi mwaminifu, wakati bwana wake wa kazi atakuya, wakati atafika atamuweka ule mtumishi. Ile iko noir sur blanc ndani ya Biblia.
kwa wazi wazi,
Lakini sababu ba fulani banasemaka kama ilishatimia na mie nikibakia mipeke takuwa faible, inafaa nijiunge tu nabo, ingawa siamini atile maneno yenye biko nasema.
takuwa mdhaifu.
Voilà les Akab modernes.
Wale njo Baakabu kielelezo.
Na nabii anasema una vendre droit d'aînesse.
Naujisha haki yako ya kuzaliwa ya mara ya kwanza
Wakati unaacha imani yako, Mungu hakukufunulia ile, Mungu ashakuonyesha kama ile haiko hayo, mais juu ya sababu yako haupendi kuwa abandonné, usiko wewe peke, inafaa uko na wengine, unajiunga.
kwa ajili
Haiko revelation.
haiko ufunuo.
Creuser, creuser, creuser. Nabii kwa anasema kila mtu anajiunga na kanisa hazaliwa mara pili anapotea.
Chimba, chimba, chimba,
Haukuya mchanga juu Mungu alikufunulia kweli yenye inakusaidia kuendelea mbele. Mimi unakuya sababu muyomba yako iko hapa, grand frère iko hapa, mama njoo kwenye anaendaka, uko perdu.
napotea.
Mungu anasema mimi najua matendo yako mazuri, lakini nakwambia endelea kufuata hii enseignement.
Ni fundisho ni Balaamu,
Balamisme ndio ilileta mlango ku Jezabelisme.
Yezebeli
Kwa nini frère utajiunga na batu na hamuna imani moya? Uko nafuata shaba gani? Juu niolewe, sawa? Juu nioe, unajua frère, mimi siko pale juu ya obstacle kwa mtu, na mimi sipendi niingie ndani ya Nikolaisme.
kwa kimabasi Kinikolai,
Sitabaongoza kwa kimabavu. Jeune gens, munisikie bien. Haiko kusema vyote muko nafanya mimi naviunga mkono.
vijana
Mais ulishavifanya na unajua. Mimi nakupatia volonté permissive.
penzi ya kuruhusu,
Kwa juu Mungu wangu naye anapanaka libre. Ulishakuwa enseigné, unajua position.
chafundishwa jua msimamo,
Mais unajua ile malgré ile unafanya na corps.
fanya na makusudi
Kisha pasteur mimi nakia kuonesha fiancé yangu. Ok, très bien, twende mbele. Ushapana mbuzi, ok, twende mbele. C'est tout.
yote ile.
Mes frères, andiko uko kwenye ukuta leo.
Ndugu zangu,
Akaba ulifanya nini wakati uliwaza kama utakuwa fort?
kwa nguvu,
Kumbe unaleta shida, unaleta balaa ndani ya Israeli. Wakati alimleta yule mama walifanya fête. Kitu inanishangazaka. Mes frères, acha niseme.
ndugu zangu,
Kesho akose sitakuwa tena na pumzi, sitasema. Mwingine atasema hivi. Frère, sœur, bazazi yote iko ba frère sœur.
Ndugu, dada,
Mwenye atao, mwenye ataolewa iko sœur en Christ. Mais unaenda kamata siku ya assemblée, ndio siku ya kufanya mafete yako. Eh? Très bien. Très bien. Twende mbele. Hatutabakia usiwaze kama ili itatuarete, tutaendelea mbele. Mais uko nafanya na ulishaleta vœu mbele ya Mungu.
makusudi.
Hii siku nampatia Mungu.
Naziri
Mais juu ya vitu yako venye unaweza peke kugérer, unakamata siku ya Mungu inyusha mpatie, anainvite na bafrère. Na bafrère wanaitika. Hake kwa assemblée juu ya kwenda kula frite. Tumwambie frère, iko siku ya assemblée. Kama ile siku njoo ulitia sasa siku ya kuwa kufêter. Mungu njoo number one. Bali muulize Yesu Kristo. Ni commandement ya kwanza ni ya wapi? Mupende Mungu, tunavisemaka kushare. Tunasema pale mais hatuishi. Mungu un. Bingine vyote vikie nyuma. Mungu number one. Tunaisema vile.
nafasi ya kwanza
Mes frères, voilà l'esprit.
ili njo roho
Wakati uko na kamati ile mafundisho ya Jezabel, hata unaendelea na matendo mema, ukishamaliza vitu yako kule, juu unakia tena hapa, tout concourt pour mon bien. Oui, c'est pour ton bien.
kwa wema wako
Utapotea. Mungu anasema je vais te tuer.
takuua,
Endelea na ile tabia, utaona mwisho, utakumbuka bali niambia kata. Tu le fais na unajua ke haukipashwa kufanya vile.
unaifanya
Wakati alileta Jezabel, muangalie esprit ya Jezabel. Jezabel alikuwa yeye peke. Sasa aliingia Mwisraeli, akaanza kusapoti, alianza kufinancer, alianza kusupporter ba serviteur.
wote watumishi
850 serviteurs. Jezabel, ukikuwa na shida wende tu kwa Jezabel, atakupatia.
850
Bibi yako aishaoa, aishazala, unakosa franga kumtosha kwa hospitali, wewe mwambie Jezabel. Basi bibi yangu Jezabel sasa, shalom shalom, Mungu akubariki. Kumbe iko na baba kamata chini ya mateka yake 850. Maandiko inasema wote walikuwa nakula kumeza ya Jezabel. Angalia 12 tribus na yeye ashakuwa na 850 serviteurs, bote iko ba prophète baliyala ndani ya Israeli mzima.
manabii
Kule kwenye balikuwa na kazi yenye wanafanya. Alifanya nini? Alianza kwanza kugharamia, kuprendre en charge.
kuwagharamia
Pesa iko na pana kama mai. Huyu anamsaidia, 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 anamsaidia kusudi bafanye kenye yeye iko anapenda. Alibaleta karibu, alibaleta karibu des serviteurs hébreux.
watumishi
Jezabel haiko Mwebrania, mais 850 ilikuwa ba prophète hébreu chini ya mamlaka ya Jezabel.
Waebrania.
Na hivi Jezabel alikuwa na miungu yake Baal na Astarte. Aliwaambia sasa, mnaona bo nishawasaidia na nyinyi muangalie kile mtafanya, muangalie kile mtafanya. Kila mmoja sasa, niache hii sasa, mimi nitakula nini? Sasa bibi yangu ataishi namna gani? Mtoto yangu atalipa minerval munemo wakwe.
Unasikia
Haiko juu ya revelation Mungu alikupatia, mais juu ya faida inyoko nayo.
juu ya ufunuo
Unaacha kweli, unakamata inye biko nasema. Abo njo wanasemaka, dena mimi sibielewake. Abo njo wanasemaka. Kwa nini utakamata position? Jezabel alikuwa anajua miungu mbili.
Yezebeli,
Hakukuwa anajua Elohim. Alikuwa anajua Astarte na Baal. Bote anabaleta sasa, alishabagaramia, banakuwa batumishi ya nani? Ya Baal na Astarte. Wapi? Israel. Mungu alikuwa anaona, alikuwa anaona. Alipenda itufundishe mimi na weye leo. Je connais tes œuvres.
najua matendo yako
Angalia tabia ile ya kwanza njui. Wakati wale watumishi yote walikuwa chini ya influence ya roho ya Jezabel, musikie kusudi wafanye kazi, walianja renverser autel ya Jehova Jireh.
ya ushawishi, anja geuza kupindua madhabahu ya Yehova Yire,
Autel bakaipindua, bali renverser véritable adoration.
pindua ile maabudu ya kweli,
Adoration ya Mungu bakaitia chini, banakamata adoration ya bavoisin.
maabudu Ya wajirani,
Balikamata adoration ya bavoisin.
ya wajirani,
Angalia Jezabel iko alikuwa jirani, iko Mkananea. Balenda kamata adoration ile njo banaleta sasa mu Israeli. Nasema kila siku ndugu, angalia wapi unatosha kile kenye uko nafanya. Tulishaiba vitu mingi vya nje, vitu mingi vina iko nje. Tuko nafata kanda kila siku. Tuna vile nabii anakuwa anaongoza culte.
Ibada,
Penye vyote sie tuko nafata, tunavitosha wapi? Tuimba tunaiga vile banimbaka bana. Kushofi chisomo tunaimba vile banashofaka kule. Voilà. Voilà. Je connais tes œuvres.
Najua matendo yako, lakini
Mais ulishaacha Jezabel ndio apate kukufundisha. Oh la la, ile ndio nisiseme kwa juu kuko resistance fasi yote. Cérémonie yetu ya mariage tulitosha wapi? Tuko na brochure, tuko na vyote.
vitabu.
Mutuoneshe. Niko nasema na watumishi zangu, mulionyeshe mulitosha wapi? Restauration haiko mu cérémonie ya mariage.
Urudisho huko msherehe ya ndoa
Tunatosha vile wapi? Voilà. Voilà. Anasema je vais te tuer.
takuua
Parce que ushajiachilia ile enseignement tuko naingiza sasa. Na sisi tuko naika vile vyote buchafu yote. Mwangalie kuma leo mimi niko nasema eske salle ya kukulia inakuwa na importance kushinda neno ya Mungu. Frère, oh, baliniambia salle iko occupée. Uko chini ya masalle wewe. Nani atakamata position?
hata mshimamo,
Nikikulia kwangu haiko mariage. Ile masalle c'est kama nyumba, niko na nyumba yangu. Mungu alinipa parcelle yangu, mkuye mkulie kwangu. Iko démodé. Voilà. Twende. Voilà. La porte est étroite.
mlango ni mwembamba na njia imesongwa.
Resserrez le chemin. Na ni wachache sana benye wanapata esprit. Ba mingi biko na igaiga. Na njo kitu kidogo kinamzungusha, analewa, anakosa position. Kwa nini hatukamate position? Tuoneshe watu wote vile Mungu anataka mambo ipate kuwa, metusha kuwa nyuma ya Jezabel avec ses serviteurs.
Yezebeli na watumishi wake
Kitu yenyewe alianza kufanya ku renverser adoration.
kageuza, kapindua maabudu,
Mungu aliahidi restauration na adoration tunapaswa kuwa restaurée.
kurudishwa, pasha warudishwa.
Leo banajua kila mtu kuimbia Mungu inafaa ucheze cheze, usicheze cheze, voilà. Nani aliwaambia vile? Ni roho ya Mungu ndio inapaswa kukutingiza. Haupashi kuiga mwingine vile iko anacheza. Nani alituambia vile? Inatoka wapi? Jezabel.
Yezebeli
Nabii anasema vile niko hai, Mungu ataweka ile wazi. Batoto ya Mungu wataona wazi na watatoka ndani ya ile vitu. Kusudi abakie tu influencé par l'esprit de Dieu.
ashawishike na roho ya Mungu tu.
Sitaiga wenye niko naona nje. Mungu aniambie cha kufanya. Voilà. Ndugu zangu na dada, siku moja Mungu alipulizia mtumishi wake David. Sasa alikuwa na adore, akatosha manguo. Biblia inasema sasa alikuwa anatosha manguo kila siku. Kila siku. Leo adoration mimi natosha nguo. Kesho adoration mimi natosha nguo. Kesho adoration. Unaona hivi vitu hii? Eh? Inatoka wapi? Acha Mungu akuinspire. Tunajua leo kama Mungu anaweza inspire mpiga kinanda na anamtosha pale, yeye anapiga kinanda.
Kuvuvia
Mimi atakuwa mara moja kesho friend anatoka pale, Mungu apige kinanda, hata ipiga. Enseignement Jezabel.
mafundisho ya Yezebeli, pindua maabudu, pindua ile madhabahu,
Baliacha ku renverser adoration. Bana renverser autel. Mkumbuke watoto wa Mungu, yuko nafuata enseignement. Wakati ya Balaam, nabii alituonyesha kwamba Balaam alikuwa na respecter enseignement fondamental.
Ile fundisho ya kimsingi Bwana heshimia,
Alikuwa na respecter hayo. Mais wakati inafika kwa Jezabel, Jezabel ha respecter hata.
yeye haiheshimie, geuza,
Ana renverser. Donc mambo kinaenda mubaya, mubaya, mubaya zaidi. Hauwezi jua wakati nye Mungu iko anasema na wakati nye haiko Mungu iko anasema. Wewe meza tu kila kitu, fanya angalisho. Matendo yako haitakuokoa. Andika ile na kalamu ya chuma. Ali renverser adoration, ali renverser autel.
pindua maabudu, madhabahu
Balikamata adoration ya bavoisin kwa juu hii Baal na Astarte balikuwa ndio wa miungu ya bajirani.
ya jirani,
Kisha.
Anaenda pakula ile analeta ndani ya Israeli. Fanya angalisho. Na pamoja na ile alama ingine njoo hii ya esprit ya Jezabel.
Roho ya Yezebeli,
Damu, le sang a coulé en Israël.
Damu ilimwangika Israeli,
Watu walikufa. Jezabel kwanza alianja uwa ba serviteur wote niko sincère.
Iko badilifu,
Kila mwenyeko napenda ya kamate njia mzuri, Jezabel amukata kichwa. Kila mwenye anakamata njia, Jezabel atamusema, atamsengenya, atamtosha influence mpaka muue. Nabii anasema unaweza uwa kwa kisu na ulimi yako ni kisu ya kutosha. Jezabel aliua, hana heshima watumishi ya Mungu.
Yezebeli
Mwenye haiko anakamata doctrine yake aliua. Paka kwenye bakwake ndio balibakia 850. Kila mwenye anapima kuambia hii haiko kweli, atafanya influence yote amuue. Damu ilimwangika, damu ilimwangika. Mais damu haikumwangika tu ya wale wenye biko fidèle na bafo nabo baliuawa.
lakini na waaminifu
Amen. Wakati Elia alifika akasema sasa, nani kiko na position, mtaendelea kubalote mpaka siku gani?
wana msimamo,
Wakati alishusha moto akasema munikamatia watu. Voilà, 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 voilà. Frère, unapaswa kuwa na position.
utakuwa na msimamo,
Hii neno ya Mungu kunatupatia position.
msimamo
Hawezi bakia na balote à gauche à droite.
na kutangatanga
Non, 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 non. Kama uko mtoto wa Mungu utatoka ndani ya confusion. Unapaswa uwa fausseté yote.
vurugo, uongo,
Damu ilimwagika. Voilà. Tuko naishi wakati ule wa ndugu. Mungu iko mwaminifu, niko anachunga neno lake kusudi alitimize. Aliua mpaka Elia akasema, Mungu wangu, mimi nabakia mipeke. Mungu akamwambia no.
hapana,
Nilishajichungia. Kuna wenye nilishachunga batapiga magoti mbele ya adoration ya Jezabel.
maabudu Yezebeli,
Una renverser bengine biko banalewa, mekuko batoto yangu biko na position, hata adore kenye hakiko kia Mungu.
taabudu
Mimi nawapatia deux versets kisha tunaenda shukrani.
mbili.
Ça c'est la grâce.
Hii ni neema.
Damu na nyama haiwezi kukupatia hili. Hatuna fungula macho hautaona kitu. Hatuna fungula masikio hautasikia. Ni roho ya Mungu inafunulia ile. Na alisema juu ya ile mimi nitajenga kanisa yangu. Matthieu chapitre 15.
Mathayo 15.
Deux versets kisha tunaenda omba Mungu. Tunaenda imbia Mungu, tuna adorer.
Tunaabudu
Mungu tuepushe na adoration ya Jezabel.
maabudu
Leo ishakuwa njo kawaida. Na kama mtu acheze, kama mtu arukeruke, hapite pite, haya adorer. C'est très bien.
hayaabudu mzuri,
Ikwe roho ya Mungu ndio inakufanyisha. Siseme mtu asikimbie hapa. Ikwe roho ya Mungu ndio inakukimbiza. Isikuwe imitation.
siko uigaji,
Kama watu wanachezaka hivi, kanisa yote ndio vile kinacheza tu. Roho ya Mungu ikupatie danse na wewe yako. Paka tu ufae tu sasa kisha utaona hawa ndio vile wanacheza. Utaona nafasi nyingine au wanakoka na dunda tu vile ndio wanadundaka tu. Upaka ikikua wanadunda tu. Oh. Mungu anasema kuko bangu wenye habatapiga magoti mbele ya ile upuuzi. Mungu iko réalité, haiko ma imitation.
kwa hakika na uigaji.
Tufanye angalisho. Matthieu chapitre 15.
Mathayo 15.
Deux versets kisha tunaenda kuomba Mungu. Adore ton Dieu.
Abudu Mungu wako,
Hapana kuadorer na adoration ya Jezabel. Renverser. Na Mungu wakati anataka kukusaidia atarudisha kwanza véritable adoration.
pindua maabudu ya kweli.
Kama arudishe ile matendo ile, Mungu anasema mimi najua, mimi nitakuua. Nitakuua. Mungu anasema mbingu na dunia itapita, neno yake haitashindwa kwame. Matthieu chapitre 15, verset 12.
Mathayo 15 mstari wa 12.
Alors ses disciples s'approchèrent
Alafu wanafunzi wake wakakaribia wakamwambia,
et lui dirent, sais-tu que les pharisiens ont été scandalisés des paroles qu'ils ont entendues?
unajua ya kama Wafarisayo walikwazika wakati waliposikia neno hili?
Eh, Biatula.
Niliandika zamani.
Et Jésus répondit, toute plante qui n'a pas planté mon Père céleste Sera déracinée.
Yesu akajibu, Basi kila mbegu Baba yangu wa mbinguni asiyopanda itaongolewa tu.
Voici le temps.
Njo wakati, njo wakati hii.
C'est maintenant le temps. Laissez-les.
Baache,
Ce sont des aveugles qui conduisent des aveugles.
wao ni vipofu wanaoongoza vipofu.
Si un aveugle conduit un aveugle,
Basi kama kipofu akiongoza mwingine kipofu,
ils tomberont tous deux dans une fosse.
wataanguka ndani wa shimo wote wawili.
Kila kitu yenye haiko ya Mungu, wakati inaingia ndani ya kanisa, voilà la dénomination.
Ile ni zehebu,
Zehebu njo ile. Kila interprétation particulière,
tafsiri ya kibinafsi,
voilà la dénomination.
ile ndio zehebu.
Na Biblia nasema, voici comment commence une dénomination.
Ona gizi zehebu inaanzaka.
Dieu révèle quelque chose
Mungu anafunua kitu fulani
et les gens viennent tout autour
na batu banakuya kando pembeni pembeni yake na banaanja pale undo,
et commencent elisme. Mungu anafunua kitu fulani, bengine banaanza iga ile kitu. Kisha unasema nous répétons ce que le prophète a dit. Nous répétons.
tunarejelea yenye nabii alisema.
Répétez, mais c'est une dénomination. Kwa juu uzima haiko ndani.
Kurejelea ni
Acha Mungu aseme kusudi wewe useme yeye iko nasema. Voici ce qu'il dit.
tazama yenye anasema, hapana yenye alisemaka, yenye nasema leo, yenye nasema sasa,
Pas ce qu'il a dit. Ce qu'il dit maintenant. Ce qu'il dit maintenant. Jésus aliona mwenyewe hiyo kusema, akamkamata ule mtu, akakamata mate yake anatia kululimi yake, ule mtu akapona. C'est écrit.
inaandikiwa
Sasa na mie leo hivi alisema vile Mungu alinituma na mimi nakutuma, na nini nikawa kamata nani nitie. Roho ndio inahuisha, maandiko inaua. Copier copier ile ko sehemu. Kama Mungu haiko, mwenye na huisha ile, c'est la mort.
ni kifo.
Mungu anasema ataweka ile wazi kwa mtoto wa Mungu, ataona kutofautisha dhehebu na ya Mungu, organisation yetu na yenye Mungu iko anafanya.
Undo.
Kwa juu leo Mungu iko ndani ya kazi, alisema ataongola yote, ata italuma me ataongola yote. Tunamaliza ndani ya Apocalypse chapitre 17.
Ufunuo sura 17.
L'église de Thyatire,
Kanisa ya Thyatira,
un âge sombre de ténèbres.
kizazi ya giza kubwa.
Apocalypse chapitre 17,
Ufunuo 17 mstari wa 8.
verset 8. Sasa no, mimi natoaka dîme, mimi natoaka offrande, mimi naenda kona ba maskini, mimi nasaidiaka wagonjwa kukilio. Oh, pale jua utanikosa. Kukua mariage, oh, mimi nitacontribuer.
Tachangia,
Très bien. Mungu anasema je vais te tuer.
takuua.
Unajua neno ya Mungu, unaacha ile neno, unafanya matendo yako. Voilà, c'est ça.
Ndio ile.
Balaam wakati ukiona anafika kwa nani, kwa ule mfalme eh? Balak. Ungesema Balama, ehe, unaheshimisha mfalme, unaheshimisha mfalme. Mungu alisema usiende, mais wewe unaenda quand même kwenda kuheshimisha mfalme.
Hata hivyo
Tuheshimishe mafêtes, tuheshimishe vilio, tuheshimishe vyote, c'est très bien. Aliye na masikio atasikia. Mungu number one, ingine yote après.
nafasi ya kwanza,
Mais unaona kama uko na akili kushinda Mungu, wanje fanya vile unataka, na Mungu ashakwambia sitaki ile. Voilà, je hais, je hais, je hais, je hais, je hais, je hais cela.
nachukia, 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 nachukia ile
Inakuwa kirafiki leo, inakuwa club, chama ya kusaidiana.
chama,
Très bien, tutakufa pamoja na ile kama tumpatie Mungu nafasi yake ya kwanza. Aliye na masikio iko yake. Mungu anasema nitaongola yote yenye batu biko najituma kufanya, iko najituma, ce n'est pas possible.
haiwezekani.
Leo kuko ibada, Mungu iko na sherehe, Mungu iko na sherehe, aisha kualika ukuye. Wewe unasema mimi tabakia kunyumba, niko napigia bageni, beba takuya. Sawa, tufe nini? Tutaona shalom bien. Nilikuwa na bageni, nilipigia bageni. Très bien. Mungu akubariki frère. Unajua venye uko unafanya. Tutarudilia pale siku gani? Jusqu'à quand?
Mpaka lini?
Mais Mungu akasema niko na benye hapa watapiga magoti mbele ya ile. Banampatia Mungu nafasi ya kwanza.
Chapitre 17 verset 8.
Ufunuo sura 17 mstari wa 8.
Aha, nataambia hapa ndio mimi namalizia, tunaenda kuomba. C'est la grâce.
Neema.
Kama Mungu akujalie neema, utazania huko unamtumikia Mungu. Unajua kama unaweza kuwa hata pa kushare na Mungu anakuua na huko kushare.
Sakafu.
Prêcher c'est bien. Mais est-ce que Mungu alikwambia uprêcher?
Kuhubiri ni kuzuri. Mwambia uhubiri.
Voilà. Je connais tes œuvres.
Najua matendo yako.
Uko na bidii kufanya ma voyage missionnaire, c'est très bien.
Ni mzuri.
Est-ce que Mungu alikwambia ufanye voyage missionnaire? Est-ce que alikutuma? Mungu hapendake ba volontaire.
Ya kujituma.
Yeye ndio anakutuma. Kuna wengine walikuwa na vietezo bakapikwa na biko na adore. Unaweza kuwa hapo chorale uko naimba unapigiwa pale. Je veux te tuer.
Takuua
Mungu anajua nia yenye nyuma yetu. Wakati nafika kila kitu naomba ikuwe wazi. Mais voilà. La bête que tu as vue était, si t'expliquer hivi tuna iko enseignement tunajua yote.
yule mnyama uliyemuona.
La bête que tu as vue
Na yule mnyama uliyemuona alikuwa,
était, tuko kwa Apocalypse 17:8, hein?
Ufunuo 17:8.
Cette bête était et n'est plus.
Yule mnyama alikuwa na hayuko tena.
Cette bête doit monter de l'abîme.
Na yule mnyama itapanda toka kuzimu,
Ile njina cha mimi nabasomea hii. Cette bête doit monter de l'abîme.
na itapanda toka kuzimu.
Kanisa ya Bwana. Mungu aliona kitu kizuri kia kutusaidia kusudi tukue préparer, c'est sa parole.
Ni neno lake,
Hapana matendo yetu, c'est sa parole.
ni neno lake.
Wakati alianza fundisha hii âge, malaika alikuya mbele ya batu kuconfirmer hii enseignement cet âge de l'église.
Kizazi kuthibitisha fundisho
Batu balikuwa vile muko pale, bakaona vile malaika anakuya anarudilia mwi âge de l'église.
kizazi ya kanisa
Nabii iko anasema maana yake nini? Ile miguu comme de l'airain,
kama shaba
anasema ile ndio fondement ya église.
ndio msingi ya kanisa.
Ile miguu ilisha
Cha kanyanga
foulé la cuve de la colère de Dieu.
ile kasirani ya Mungu,
Bengine wanaza kama enseignement iko bo benye baliwa njo banabiua. Kama hauna ile msingi kweli, frère, hautaponyoka mwi kizazi. Huyu mnyama, kila mtu anasema mnyama anaona Katoliki tu, haiko ile tu, ile esprit ilishaingia mu watoto.
ile roho,
Na kile cha maandiko inasema iko na watoto Jezabel, na wale watoto bote wenye biko na shiriki naye mitabaua. Angalia ile esprit.
ile roho
Huyu nyama hana fondement ile ya kanisa ya Mungu.
hana msingi,
Kwa juu véritable fondement, Jésus Christ anasema ile fondement iko révélation ye Baba anapatia.
ile msingi ni ufunuo,
Alikuwa mbele ya Paul, ya wanafunzi yake, akamwambia mnasema mimi ni nani? Bakaanja tanga tanga tanga. Bo, kisha akasema ninyi mnasema mimi ni nani? Petro akasema uko mwana wa Mungu aliye hai. Yakasema damu na nyama haikukupa ile, Baba yangu wa mbinguni ndio anakufunulia ile, na juu ya ile mitajenga kanisa yangu. Sasa huyu mnyama huyu hana fondement, vyote venye analetaka vinatoka havina msingi.
hana msingi.
Fanya angalisho vile uko nasikiliza. Mtu atapanda kushare déclaration iko nafanya haina misingi. C'est ça l'esprit de la bête.
Sile ndio roho ya yule mnyama,
Nasema nishatoka Katoliki, nishatoka cathédrale, nishapona. Hauyapona. Wakati ile esprit ngali inaendelea, njuko nasikiliza. Ataleta kitu haina fondement.
haina msingi, inatoka kuzimu.
Ça vient de l'abîme. Haina fondement ya Mungu. Kama Mungu akukufunulia, tulia, ngojea mpaka Mungu akutembelee. Voilà le secret.
Ile ndio siri.
Usifanye kitu juu ya kuunganisha wengine, juu ya kusaidia wengine, juu na mimi nikosa wengine. No, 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 no. Hatukuwa hapa juu ile. Ngoja Mungu nifunulie kweli yako. Utajua kweli na kweli itakuweka huru. Mais esprit ya bête inatoka mu abîme.
Roho ya mnyama mshimo pasipo na mwisho,
Ndio vile uko nasema elle doit monter de l'abîme
inatoka katika shimo pasipo na mwisho na kuenda katika upotevu.
et aller à la perdition. Musikie wandugu, kila kitu nyuko naambatana nayo hakina msingi, uye kinakupeleka mukupotea. Yote tuko nalokota wandugu, tutalokota vitu ngapi? Wakati gani tutarete sema stop, trop c'est trop, tuachie pale.
Natosha.
Chache sana.
Uchimbi inaingia ndani, utafikiri kama uko bien, na kumbe ushanyonyewa ndani yako, hamuna tena uzima juu ya kila kitu yuko nalokota.
Chini
Huyu esprit ya hii mnyama, elle doit monter de l'abîme et aller à la perdition.
natoka kuzimu na nakwenda kwa uharibifu.
Kila kenye hakina msingi ya maandiko, ujue kama hakitakuletea Mungu. Kile kinatoka kwa Mungu kinaturudisha kwa Mungu. Kenye hakitoke kwa Mungu hakitatupeleka kwa Mungu. Hapana. Et les habitants de la terre, ceux dont le nom n'a pas été écrit dès la fondation du monde dans le livre de vie,
Na wanaokaa juu ya dunia, ambao majina yao haikuandikwa katika kitabu cha uzima tangu kuweka misingi ya ulimwengu,
ils s'étonneront en voyant la bête.
watastaajabu wakati wanapoona yule mnyama, sababu yule mnyama alikuwa naye hayuko, naye atakuwa.
Parce que la bête était, la bête n'est plus, la bête réapparaît. Que celui qui a des oreilles pour entendre, entende.
Yeye aliye na sikio ya kusikia asikie.
Mwenye alipewa neema ya kusikia, c'est la grâce, asikie.
Ni neema.
Ile njo verset yenye tunatoka kusoma, tulianza Apocalypse chapitre 2. Je connais tes œuvres.
Ufunuo sura ya pili. Najua matendo yako,
Mais uko na ile matendo yote mazuri, moi je vais te tuer.
mie nitakuua.
Pourquoi?
Kwa nini?
Sababu ulishaacha Jezabel akwe njo mwalimu wako, iko njo anakufundisha namna ya kuomba unatosha wapi, namna ya kuimbia Mungu unatosha wapi, adoration yako unatosha wapi, maisha yako ya Kikristo unatosha wapi.
Maabudu
Unaigaiga huku na kule na kusaidia na pesa. Tufanye angalisho, haiko ile jita kuingiza mbinguni. Utakuwa mtu mzuri, watoto wanakupenda, meangalia chini yake kuko kitu gani? Voilà. Hatutajiunga tu tujiunge, hapana. Tunajiunga na Mungu na wote biko pamoja na Mungu, tutabadilisha nabo pamoja. Hatuna besoin kusema kusudi tuko na nguvu, inafaa tuko na bafulani, tuko na bafulani, tuko na bafulani. Utapoteza nafsi yako. Leo ni wakati nye roho ya Eliko inafanya kazi, na ni wakati njo Jezabel. Jezabel anatawala. Olie roho ya Mungu iongoze, inakuwa kanisa ndio kinaongoza. Tulishakuwa naangalia hasa vitu ya kupiga tu macho, olia kuangalia roho ya Mungu anasema nini. Na ile njoo roho ya Mungu ilianza kemea kwa kizazi ya kwanza. Kama upendo yako ya roho inaisha, Mungu anasema nitatosha kinara yangu. Mutaendelea kuwa wengi, lakini hamutajua surnaturel kama inakoka namna gani.
kiungu,
Mungu anasema wakati gani, Mungu ananitaka nifanye nini. Na njoo yenye nabii anaaccuse ndani ya hii mahubiri. Iko anasema batu balishakuwa incapable, habawezi tena kufata uongozi wa roho.
shitaki
Habajue tena kama roho inafaka kazi namna gani. Banaangalia na kati yao. Kanisa leo lishofe, kanisa leo balifika, kanisa leo habakufika. Mon Dieu. Na pamoja na ile matendo inakuwa mingi mazuri. Angalia kama kulikuwa kizazi kwenye makanisa ishakuwa mingi, ni hiki kizazi. Ingine zamani ilikuwa vile mangoma kuimbia watu, oh, wahubiri usiseme, wapastor iko chungu nzima, baimbaji usiseme, matendo mazuri, matendo mazuri inakuwa kupofusha tu watoto ya Mungu. Meba Mungu watatoka ndani ya ile esprit yote kusudi barudishe véritable adoration yenye roho iko napenda njinyi wanasema.
roho maabudu ya kweli,
Kama roho ikusema kitu nyamaza, kama roho ifai kitu tulia, ngojea Mungu akufunulie. Kwa juu imeandikwa wote watafundishwa na nani? Na Baba. Na wakati aisha kufundisha hautahesabu kesho. Nabii anasema hapa ndani hii predication. Anasema angalia, kulikuwa mhubiri mwa mashuhuri Billy Graham. Iko nasema mimi nafika kumugini, wakati mimi nahubiri, na nilikuwa nahubiri na kishindo, watu vile wanapendaka. Atasema nahubiri niende na chorale, balouer ba musicien kibata pika mgongo kabisa, wote wanaanza tunda, atahubiri kidogo, ale benye wanaamini bangapi, batie kidole juu, wewe naamini. Asema itatoka pale maelfu, banasema wanaamini. Sasa mimi naenda nitarudia, baamini biko wapi? Voilà. Nabii anasema juu ya nini? Iko esprit religieux.
roho ya kidini
Paul wakati alikuwa anakamata injili, alikuwa anafata mtu mpaka mtu anafikia nouvelle naissance. Moto inawaka, Ile roho inawasha moto, iko boule de feu. Kote kwa napita kwa na lunguzi, kwa na lunguza, haiko ya leo.
Moto.
Évangélisation à la Hollywood, ma prédication à la Hollywood, eh? Ilikuwa munde, eh? Ale, tushamini, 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 kisha unaona maisha yao inabakia vile vile.
Changisha tu.
Aliingia mumai leo, kesho hatafika hata kwa assemblée, hayu hata kusoma Biblia yake. Na mimi naamini, na mimi naamini Mungu wangu. Meba Mungu watatoka ndani ile ubatili yote kusudi Mungu apate kumaliza kazi, atamaliza kazi. Aliye na masikio iko yake. Si riche, si profond, insondable. Imba kulingana na vile roho inaimba. Mungu anasema vile anapenda wewe na muabudu ndani ya roho na ndani ya kweli. Cantique inspiré numéro 31, tuabudu Mungu. Tusimame juu ya kumwimbia Bwana. Amen.